Welcome back.
Karibuni tena.
Good to see you.
Inapendeza kuwaona.
Are you happy?
Mna furaha?
Can I see it?
Naweza kuona hiyo furaha?
Nice.
Naam.
Good. Thank you.
Vyema. Asante.
You've had a long morning.
Mmekuwa na asubuhi ndefu kidogo.
It's hot.
Kuna joto.
It's Friday.
Na ni Ijumaa.
Have you enjoyed the week?
Je, mmefurahia juma?
Was it worth coming?
Je, hivi kweli ilistahili kuja hapa?
Are you going to change some things that you do?
Je, mtabadilisha mambo mnayoyafanya?
Really?
Ni kweli?
You drink more water?
Mtakunywa maji zaidi?
Rest more at night?
Mtapata mapumziko ya kutosha usiku?
Do a bit more exercise?
Fanya mazoezi?
Watch what you eat?
Kutazama kile unachokula
Trust in God more.
na kumwamini zaidi Mungu.
Support each other.
Kusaidiana, kutegemezana.
Now, we've had this whole week together,
Sasa tumekuwa na juma hili pamoja
which I have enjoyed very much.
ambalo mimi binafsi pia nimelifurahia sana.
I met a lot of people I did not know.
Nimekutana na watu wengi ambao siwafahamu.
And it's very special to see each one of you and to just even listen to your questions,
Na nimevutiwa sana na baadhi yenu ambao hasa mnapouliza maswali,
because we're all on a journey.
kwa sababu sote tuko safarini
And not one person knows all the answers except for God.
na sio mtu mmoja anayejua majibu yote isipokuwa Mungu.
But what I want to share with you briefly today
Sasa kile ambacho nitashiriki nanyi kwa kifupi siku ya leo
is why we are here.
ni kwa nini tupo hapa.
This church has been given a health message.
Kanisa hili limepewa ujumbe wa afya.
Do you believe that?
Si mnaliamini hilo?
And you know, it's a message which has been a blessing to the church and to the world.
Na ni ujumbe ambao umekuwa ni mbaraka kwa kanisa na kwa ulimwengu.
God has been interested in health since he created man and woman.
Mungu amevutiwa sana na afya tangu alipomuumba mwanamume na mwanamke.
We are told that when he created the world, he saw that it was very good.
Tunaambiwa ya kwamba alipoiumba dunia aliona kuwa ni kitu chema sana.
And he created Adam and Eve.
Na aliwaumba Adamu na Hawa.
What a wonderful creator we have.
Ni muumbaji mzuri kiasi gani tuliye naye.
He prepared the place first.
Aliandaa mahali kwanza,
Then he brought the people into it.
ndipo akawaweka watu ndani yake.
But he'd already put in place food, water, company.
Na alikwisha weka vyakula na kazi na kila kitu.
He'd established the daily rhythm with day and night.
Akaanzisha mfumo wa mchana na usiku.
And he encouraged them to eat fruits, grains, nuts.
Na anawatia moyo kula nafaka, mbegu, kunde na mboga mboga.
And he came to visit them
Na akaja kuwatembelea
every evening.
kila jioni.
He would come and he would walk and he would talk and he would fellowship.
Atakuja na kuzungumza nao na kutembea nao na kufanya ushirika nao.
So right from the beginning, God was caring for the body, the mind, the spirit, relationships, and occupation,
Sasa toka mwanzo Mungu alikuwa anajali mwili, akili, roho, mahusiano na kazi.
because they had a work to do.
Kwa sababu kuna kazi ya kufanya.
Some people think heaven is a place where you go and do nothing.
Yaani watu wanadhani kwamba kwenda mbinguni hakutakuwa na kitu cha kufanya.
Uh-uh.
Hapana.
In Eden,
Katika bustani ya Edeni
God had Adam and Eve tend the garden.
Mungu alimweka Adam na Hawa ili wailime na kuitunza bustani.
It must have been beautiful.
Kwa kweli ilipendeza sana.
And they could eat the fruit.
Nao waliweza kula matunda,
They played with the animals.
walicheza na wanyama,
And they had a wonderful time.
Walikuwa na wakati mzuri sana.
But right through the history, even after the fall,
Lakini katika historia hata baada ya anguko,
God remained interested in the health of his people.
Mungu alibaki akiwa na shauku ya afya za watu wake.
As they came out of Egypt,
Walipotoka Misri,
as they walked through the wilderness, through the desert, he gave instructions on how they could be healthy,
walipopita jangwani, aliwapatia maelekezo namna gani wawe na afya njema
how they should dispose of their excrement,
na vitu gani waviondoe.
go outside the camp, dig a hole.
Haya, kwa mfano hata kutunza mazingira, waende wakachimbe sehemu.
He gave them instructions on being clean,
Aliwapatia maelekezo namna ya kuwa wasafi,
on what to eat and what not to eat.
nini kiliwe na nini kisiliwe.
And he said if you follow these instructions,
Na alisema ukifuata maelekezo haya
they would not get the diseases of the Egyptians.
hawatapatwa na magonjwa ya Wamisri.
As we move throughout the Old Testament,
Ukitembea katika Agano la Kale lote,
we see the same focus continue.
tunaona mwelekeo huo huo ukiendelea.
And when Jesus came and was born,
Yesu alipokuja kwa njia ya kuzaliwa,
we see an interesting record
tunaona kumbukumbu za kuvutia
documented in Luke chapter 2.
ambazo zimerekodiwa katika Luka sura ya 2.
And Jesus increased in wisdom and stature
Yesu akakuwa katika hekima na kimo,
and in favor with God and man.
akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
His mother had been given instructions on how he was to be raised.
Na mama yake alimpatia maelekezo namna gani akuzwe.
And Luke writes about the development of Jesus physically,
Na Luka anaandika juu ya ukuaji wa Yesu kimwili,
mentally, knowledge,
kiakili, maarifa,
relationally,
kimahusiano.
so physical, mental, spiritual,
Kwa hiyo kimwili, kiakili, kiroho
and relational.
na kimahusiano.
He was in favor with God and with man.
Alipata kibali kwa Mungu na wanadamu.
So we see that God continued the multi-dimensional holistic health,
Kwa hiyo tunaona Mungu akitengeneza mfumo wa afya katika maumbo matatu au pembe tatu za afya.
whole person health.
Yaani ujumla wa afya ya mtu.
And he says, I want you to live life and live it to the full.
Na nataka uishi upate uzima, tena uzima tele.
He says, that's why I came.
Sema ndio maana nimekuja.
And then Paul comes along.
Ndipo Paulo naye anakuja.
And he says, know you not that your body is the temple?
Anasema hivi juu ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
So we need to take care of it.
Kwa hiyo lazima tutunze miili yetu.
Not just the body.
Sio mwili tu.
The mind must be clear.
Lazima akili iwe wazi.
We must develop spiritually in relationship to God,
Lazima tukue kiroho na kiakili kwa Mungu.
in relationship to one another.
Mahusiano kati ya mtu na mwingine.
That it says, whatever you do, whether you eat or drink,
Anasema lolote mfanyalo, ikiwa ni kula au kunywa
or whatever you do,
au chochote kile unachokifanya,
do all to the glory of God.
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
But he specifies, eat, drink.
Lakini anabainisha au kwa habari ya kula na kunywa.
So he is placing an importance on health,
Kwa hiyo anaweka umuhimu juu ya afya,
holistic health.
afya ya jumla.
And so we find
Kwa hiyo tunaona ya kwamba,
that that theme continues.
kwa hiyo hiyo mada inaendelea,
2 Peter 5 talks about being people of temperance.
ambayo inazungumzia watu kuwa na kiasi.
John the Revelator,
Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo
when he writes the third letter of John from Patmos,
Yohana anapoandika barua katika waraka wa tatu wa kitabu cha Yohana,
he writes to his friend Gaius,
akiwa kwenye kisima cha Patmo, anamwandikia rafiki yake Gaius,
and he says, I pray you will prosper
na anamwambia ninaomba ufanikiwe katika afya
and be in health, even as your soul prospers.
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Body, mind, spirit,
Mwili, akili, roho,
the whole person.
mtu mzima, mtu kamili.
So we see that God has been interested all through in the health of his people.
Kwa hiyo tumeona Mungu akiwa na shauku kwa ajili ya afya za watu wake,
And we want to present to you today,
na tunahitaji kuwasilisha kwenu leo
as Ellen White puts it,
kama Ellen White anavyosema,
temperance and health reform from a Bible standpoint,
kiasi na matengenezo ya afya kutoka katika msimamo wa Biblia,
avoiding extremes,
kuachana na kuwa na msimamo mkali,
helping people as has been shared by the previous speakers,
kuwasaidia watu kama ilivyowasilishwa na wawezeshaji waliotangulia,
to learn the best way to do things.
kujifunza njia bora za kufanya mambo.
It's not always easy to change your habits immediately,
Sio rahisi tu kubadilisha tabia yako ghafla,
but we have been given instruction
lakini tumepewa maelekezo
and we can follow that instruction.
na tunaweza kufuata hayo maelekezo.
And when we teach others,
Na tunapowafundisha wengine,
we should patiently teach them
tunapaswa kuwafundisha kwa uvumilivu
so that habits can change.
ili tabia zibadilike.
That's what health expos are all about.
Ndiyo maana ya kufanya maonyesho ya afya.
Health Expo is not just to keep us busy.
Maonyesho ya afya sio ya kutufanya tu tujishughulishe,
It's to keep us engaged in the work of Jesus.
ni kutufanya tujihusishe katika kazi ya Yesu.
So the history goes back a long time.
Sasa historia inaturudisha nyuma kidogo.
Captain Joseph Bates was one of the co-founders of the Seventh-day Adventist Church.
Nahodha Joseph Bates alikuwa ni muasisi mwenza wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
He was a sea captain.
Alikuwa ni nahodha alikuwa ni baharia.
Now you remember that the church was given its name in 1863.
Sasa kumbuka kanisa lilipewa jina mwaka 1863.
But here we are in 1821,
Sasa mnamo mwaka 1821
and Joseph Bates, a sea captain,
huyu ambaye alikuwa ni nahodha wa meli,
and they are reputed to drink a lot,
na ni watu waliokuwa na sifa ya kunywa sana pombe,
he left alcohol.
akaachana na matumizi ya pombe.
1822, he left tobacco.
Mwaka 1822 akaachana na tobacco.
Sorry, wine. Wine. He left wine.
Akaachana na mvinyo unaolevya.
1823, he abandoned tobacco.
Mwaka 1823 akaachana na tobacco.
In 1834, he abandoned tea and coffee.
Mwaka 1824 akaachana na unywaji wa kahawa pamoja na chai ya majani, chai ya majani.
And it's interesting, have you seen people make changes in their living style?
Na inashangaza kuona jinsi watu wanaofanya mabadiliko katika mtindo wao wa maisha.
Have you noticed when you make changes in your lifestyle?
Na watu pia wanashangaa jinsi wewe mwenyewe unavyofanya mabadiliko katika mtindo wako wa maisha.
Sometimes people say, hey, what are you doing?
Watu wanauliza, hivi wewe unafanya nini?
You've lost weight.
Umepunguza uzito kidogo.
You're eating differently.
Unakula vitu tofauti.
As I've been eating at lunch with my brethren,
Kama mimi ambavyo nimekuwa nikila na ndugu zangu chakula cha mchana,
they laugh at me a little bit
wananicheka kidogo
because when they sit to eat their food,
kwa sababu wanapoketi chakulani
in a few minutes the food is gone off the plate.
kwa dakika chache chakula kimeshaisha.
It's like a Hoover vacuum cleaner.
Ni kama mashine ambayo inafanya usafi, ghafla tu uchafu wote umetoweka.
But I keep telling them, your tummy has no teeth.
Lakini huwa ninadumu kuwaambia ya kwamba tumbo lako halina meno.
You must chew your food
Lazima utafune chakula chako vizuri
before it gets in here.
kabla haijashuka tumboni.
That's one of the things. So when people notice, they say, what's with you?
Ni jambo mojawapo ambalo watu wanauliza, hivi una matatizo gani?
This is the healthier thing to do, is to chew your food.
Hili ni jambo la afya la kufanya, kutafuna vizuri chakula.
So they asked Joseph Bates,
Kwa hiyo Joseph Bates akaulizwa,
why do you do this?
kwa nini unafanya hili?
And his answer was a very interesting answer.
Na jibu lake lilikuwa ni la kuvutia sana.
He said, the stuff that We mentioned,
Ya mada ambayo tumekwisha itaja.
it had a whole effect on his whole system that he could not rest or sleep.
Yaani ilikuwa na madhara katika mfumo wa mwili wake kiasi kwamba alishindwa kulala.
Sorry. And in fact, the other answer that he gave in a beautiful, beautiful way,
Na hata hivyo alitoa jibu katika njia iliyo nzuri zaidi,
especially when he stopped eating certain foods like grease and meat and so on.
hasa alipoachana vyakula vya nyama na vile ambavyo vina mafuta mafuta na kadhalika.
He said, I have had my fill of those things.
Anasema nimetosheka na hivyo vitu.
He didn't say because I want to be better than someone else.
Hakusema kwamba nataka niwe bora kuliko mtu mwingine.
He didn't say so that I'll live forever on this earth.
Hakusema kwamba nitaishi milele duniani humu.
He gently said, I've had enough.
Amesema tu kwamba nimetosheka, nahitaji kuishi tofauti.
I need to live differently. So part of the history of our health message
Sasa sehemu ya historia ya ujumbe wetu wa afya
comes right before the church was even formed.
unakuja hata kabla kanisa halijaundwa.
At the same time, there was a man called Sylvester Graham.
Kwa wakati huo yupo mtu mmoja alikuwa anaitwa Sylvester Graham.
He was what we would call a health reformer,
Huyu alikuwa ni mwana matengenezo wa afya,
changing the way of living in those days as far as health is concerned.
kubadili mtindo wa maisha kama ambavyo ilikuwa katika siku zile.
He was a Presbyterian pastor.
Huyu alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Presbyterian,
He brought out some very interesting emphases with health reform.
na alibainisha mambo ya msingi juu ya matengenezo ya afya.
He said the chief foods should be fruits and vegetables.
Sema vyakula rahisi ni vyakula ambavyo vinapatikana katika mboga mboga na matunda.
Our food should be unrefined.
Chakula chetu kisisindikwe.
Brown bread instead of white bread.
Mkate wa kahawia badala ya mkate mweupe.
It mustn't be super processed.
Usisindikwe, usichakatwe.
Use cream instead of butter.
Tumia okay, naomba tusaidiane.
Cream.
Cream ni nini jamani?
Food. Cream is this from the milk.
Yeah, ni kutoka kwenye maziwa. Yes. Naam. Jibini, eh? Siagi. Kwa hiyo tutumie jibini badala ya siagi. Si ndio jamani? Haya. Jibini inatoka kwenye maziwa.
Okay.
Inatoka kwenye maziwa. Kwa hiyo wazo ni kwamba tutumie jibini badala ya siagi. Asante sana.
Avoid flesh, meat and fish.
Achana na vyakula vya nyama nyama.
Avoid fats, gravies and spicy condiments.
Achana na vyakula vyenye mafuta na viungo vikali.
He recommended avoiding tea, coffee, tobacco, wine.
Alipendekeza pia kuachana na chai ya majani, kahawa na kadhalika.
He recommended drinking water.
Alipendekeza watu wanywe maji.
Eat a light supper 4 hours before you go to sleep.
Kula chakula mlo mdogo wakati wa jioni.
No eating between meals.
Usile katikati ya milo.
Avoid excessive eating.
Epuka kula kupita kiasi.
And he advised against the medication of his day.
Na alishauri pia dhidi ya utabibu wa kipindi chake.
Now, some people may have heard or think that Ellen White said we should not use medicines.
Sasa watu wanafikiria kwamba Ellen White alishauri kwamba tusitumie dawa.
She was talking about the medicines of her day,
Alikuwa anazungumzia dawa za kipindi chake
which included alcohol,
ambacho kilihusisha pombe, tobacco,
tobacco, opiates, opium type stuff,
dawa hiyo nayo pia opium, ambayo pia ilikuwa na namna fulani hivi ya uraibu kipindi hicho,
which is addictive, very addictive, heavy metals, mercury,
na ya kutumia vyakula vyenye madini joto
and they would use the...
na azeibaki. Asante, asante sana.
So they were using poisons.
Kwa hiyo walikuwa wanatumia sumu.
She named some of them too.
Alitaja baadhi ya mambo hayo
And the one that she names that she then subsequently recommended it be used in some people
alichopendekeza kwamba kitumike kwa watu
was quinine. Quinine.
Quinine. It's the same name.
Quinini.
Quinini.
Quinini, yes.
And it's used for treating what disease?
Na inatumika kwa ajili ya ugonjwa gani?
Malaria.
Malaria, asante sana.
But quinine and quinine has saved many lives.
Lakini quinini imeokoa maisha mengi.
And she actually later on recommended it.
Na baadaye alipendekeza hiyo tiba.
In overdose,
Kwa kutumia kupita kiasi
like any medication, it can be dangerous.
kama dawa yoyote inaweza ikawa ni hatari.
Simple balance.
Kwa hiyo lazima pawe na uwiano.
Remember
Kumbuka,
that everything that is useful should be used modestly,
kila kinachotumika kitumike kwa kiasi,
and all things harmful should be avoided.
na vyote vyenye madhara viachwe kabisa.
So,
Kwa hiyo
what you can see here is health reform, or the term health reform, predates the Seventh-day Adventist Church.
kama tunavyoona hapa, ujumbe wa afya wa matengenezo ya afya yanahusianishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato.
And the time has come for you to stand up now.
Sasa hebu tusimame kidogo.
Huh? They must stand up.
Stand up. Naomba tusimame kidogo.
Because I can see the heat,
Ninaweza nikaona joto
the hunger,
na kanjaa kidogo
careful, the long day
na siku ndefu
is getting to us.
ya siku sasa inatu.
Deep breath in and out.
Haya, sasa hebu vuta pumzi ya kutosha, vuta hewa, nyanyua mikono, kijinyoshe vizuri.
Stretch the arms up. Good. Okay. We're getting there. Sit down.
Basi mnaweza kuketi, tutafika, msiogope.
Thank you. Do you know that they say that sitting is the new smoking?
Hivi unajua kwamba kukaa muda mrefu sana ni sawa na mtu anayevuta sigara?
True. Because people who sit a long time
Kwa sababu watu wanaoketi kwa muda mrefu bila kusogea
without moving, they get more heart disease,
wana uwezekano mkubwa kupata magonjwa ya moyo
more disease, careful, of the arteries of the brain,
na mishipa katika ubongo,
just like smoking does.
kama mtu anavyovuta sigara.
And they say that if you sit and you don't exercise,
Na wanasema ukiketi kwa muda mrefu bila kufanya mazoezi, hata kama hutumii nyama,
even if you're a vegetarian, it's like smoking 20 cigarettes every day.
ni sawa na kuvuta sigara 20 kwa siku.
You must move.
Kwa hiyo fanya kazi.
This is the Advent movement.
Hili ni vuguvugu la Kiadventista.
Okay?
Naam.
Right.
Sawa sawa.
We move on.
Tunaendelea.
So, health reform was coming around the time of the church starting.
Kwa hiyo matengenezo ya afya yalikuwa yanakuja wakati kanisa lilipokuwa linaundwa.
But there's an interesting thing which comes within the health reform and the health process.
Lakini kuna jambo la muhimu au la kuvutia linalokuja kati ya matengenezo ya afya na mchakato wa afya.
The pre-Adventist health reformers
Wale wana matengenezo wa afya kabla ya nani, hapo kabla
had a very works-oriented mentality.
walikuwa na wazo la kufanya kazi sana.
Do you find this in some of your churches?
Hivi si mnakutana ile hata katika baadhi ya makanisa eh?
Some people say that if you keep the health reform message, you go to heaven.
Yaani, okay, walikuwa wanashughulika na swala la matendo kwamba ukizingatia kanuni za afya utakwenda mbinguni.
What they really say is they're saying by being a health reformer, by being a vegetarian and doing all these good things,
Ukiwa mwana matengenezo wa afya na hutumii nyama na unafanya haya yote, umeokolewa.
you are saved. Is that true?
Hivi ni kweli? No.
Is that true?
Hivi ni kweli?
I'm sad
Kwa kweli ninahuzunika
because when I say, is that true?
nikiuliza kwamba hilo ni kweli.
You should say, no.
Napaswa kusema hapana.
How are we saved?
Hivi tunasemaje? Hapana. Hapana.
What's that mean?
No.
No, hapana.
Yes. Yes.
That's what you must. Hapana. How are we saved?
Hivi tunaokolewaje?
Through the blood and the righteousness of Jesus Christ.
Kupitia damu na haki ya nani? Ya Yesu Kristo.
I'm deaf.
Hivi ni kiziwi au yes?
Through the blood and grace of Jesus Christ.
Ni kupitia damu na neema ya Yesu Kristo.
Aha, you wakened up.
Sawa, sasa mmeamka.
That is where salvation comes from.
Hapo ndipo wokovu unapopatikana.
Not from your knife and your fork.
Ni sio kutoka kwenye kijiko na uma wako.
Not even from your running shoes.
Sio kutoka kwenye viatu vya mguuni.
But through Jesus.
Ni kupitia Yesu.
But because he loves us and has saved us,
Lakini kwa sababu anatupenda na ametuokoa,
we love him.
tunampenda,
We want to serve him.
nataka tumtumikie.
We want to give him the best.
Nataka tumpatie kilicho bora.
And so we take special care of the health God has given us.
Kwa hiyo tunajali afya ambayo Mungu ametupatia.
Health is a special gift of grace.
Afya ni zawadi ya pekee ya neema.
Amen. It's a special gift.
Ni zawadi ya pekee.
I don't get it because I deserve it.
Siipati kwa sababu ninastahili,
Because I see so many people who deserve it more than me who don't have it.
au kwa sababu naona watu wanastahili, kwa sababu na mimi sija, kwa sababu nimeipata.
It is a gift
Ni zawadi
to be cared for.
inayopaswa kujaliwa.
I'm so grateful we have this message.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ujumbe huu.
But it can be a works issue.
Lakini inaweza ikawa pia ni swala la matendo.
I've been in churches where the church is divided.
Nimefika katika makanisa yaliyogawanyika,
The vegetarians, the non-vegetarians.
wanaotumia nyama na wasiotumia nyama.
Those who eat fruit and vegetables, those who don't eat fruit and vegetables together.
Wale wanaokula matunda na mboga mboga na wasiotumia.
Do you know people like that?
Unajua kuna watu kama hao?
The vegan and the vegetarian.
Wanaotumia vyakula vitokanavyo na mimea na wanyama.
What are we thinking about?
Hivi tunafikiria juu ya nini?
What are we thinking about?
Hivi tunafikiria juu ya nini?
God has given us a message
Mungu ametupatia ujumbe
through an amazing historical process,
kupitia mchakato wa kushangaza,
and we now make it a measure of salvation.
na tunafanya kuwa kigezo cha kuokolewa.
Don't do that.
Hapana, msifanye hivyo.
Ellen White brought tremendous balance to the understanding of health.
Ellen White aliandika jambo la kubwa sana juu ya mambo haya.
And she writes that we should be cheerful,
Na anaandika kwamba tuwe na furaha, wenye matumaini, wenye amani.
hopeful, peaceful. Not angry vegetarians fighting with each other.
Sio wasiotumia nyama wenye hasira,
Peaceful.
wenye amani.
For our health depends on doing this.
Na afya yetu inategemeana na mambo haya tunayofanya.
One of the reasons people don't take an interest in health in our church
Sababu mojawapo ya ambayo inawafanya watu wasichukulie sana maanani, tulie sana maanani swala la afya makanisani,
is because they have been terrorized by the pantry police.
ni kwa sababu wametishwa na mafundisho ya namna hiyo.
Oh, is this what you eat?
Hivi hiki ndicho unachokula eh?
Oh dear.
Oh, ndugu.
You need conversion, my brother.
Wewe unahitaji kuongoka kwanza wewe.
Instead of being filled with love,
Badala ya kujawa na upendo na matumaini
hope, peaceful frame of mind,
na kuwa na afya na akili yenye amani,
our health depends on this.
afya yetu inategemea jambo hili.
As I listen to this,
Ninaposikiliza hiyo adhana,
I'm reminded that we are instructed to pray without ceasing.
ninakumbushwa kwamba tunapaswa kuomba bila kukoma.
Do we pray as we should?
Hivi tunaomba kama desturi yetu?
I was walking in an airport
Nilikuwa natembea kwenye uwanja wa ndege.
And as I walked past, I saw two men.
Nilipotembea nikakutana wa watu wawili wa kiume wameweka kizulia hapo chini, alafu wanainama
They put a mat on the floor. They bowed down, their heads towards Mecca,
wakielekeza nyuso zao kule Meka, wanaomba.
praying. And I thought, what a rebuke to me.
Kasema hivi ni kemeo kubwa kiasi gani kwangu,
I should pray more.
napaswa niombe zaidi.
Of course I do in my head.
Ni kweli kwamba nafanya kiakili kichwani au kimya kimya.
It's a good lesson.
Kwa hiyo ni fundisho zuri sana.
So, we should be peaceful health reformers
Kwa hiyo tuwe wana matengenezo wa afya wenye amani na wenye upendo pia.
and loving. And then she said, I saw we should take special care of the health God has given us,
Na anaendelea kusema ya kwamba nimeonyesha kwamba kuna umuhimu wa kujali afya tuliyopewa na Mungu,
because our work is not yet done.
kwa sababu kazi yetu haijaisha bado.
You see, people asked her, why was this church given a health message?
Sasa watu wanauliza ni kwa nini kanisa hili limepewa ujumbe wa afya?
Of course it was given so we could be healthy.
Limepewa ujumbe ili tuishi maisha ya afya.
But it was given because we have a work to do.
Hatukupewa tu kwa ajili ya kuishi maisha, lakini kwa sababu tuna kazi ya kufanya.
So we must take care
Kwa hiyo lazima
and look after our health, our bodies, our minds, our spirits,
tujali na kuzitunza afya zetu za kimwili na kiroho,
because our work is not yet done.
kwa sababu kazi yetu haijamalizika bado.
So Ellen White got visions,
Kwa hiyo Ellen White alipewa njozi,
and she got these visions which started in 1848,
alipata njozi hizi tangu mwaka 1848
before the church was founded.
kabla kanisa halijaundwa.
She was instructed about tobacco, coffee, tea.
Alipewa maelekezo juu ya tobacco na matumizi ya kahawa na majani ya chai.
1863, on a Friday evening in Otsego,
Na mwaka 1863 Ijumaa jioni
she got the main health vision.
akapata njozi ile ya afya.
And that's because James White was not healthy.
Ni kwa sababu mume wake James White hakuwa na afya.
He died young at the age of 63.
Alikufa kijana akiwa na umri wa miaka 63,
And largely because of overwork.
na ilitokana na kufanya kazi kupita kiasi.
Ellen White writes frequently how she wishes that he had not
Na Ellen White ameandika mara nyingi akisema
been intemperate in his work.
kwamba tuwe na kiasi katika kazi.
And she instructs you and she instructs me.
Anakuelekeza wewe na mimi.
Great light has been given on health reform.
Anasema nuru kubwa imepewa juu ya matengenezo ya afya.
It is essential for all to treat it with truthfulness, candor,
Ni muhimu ya kwamba kila mmoja wetu achukulie nuru hii na mada hii kwa uangalifu mkubwa sana
and to share it with wisdom.
na kuishiriki kwa hekima.
When you do a health expo,
Tunapofanya maonyesho ya afya,
share the message kindly.
hebu toa huo ujumbe wa wakati unaofaa.
Someone comes with high blood pressure.
Mtu anakuja na shinikizo la damu.
You don't say, of course you have high blood pressure.
Sema, wewe una shinikizo la damu, wewe ni mnene sana, ufanye mazoezi, unavuta sigara.
You're too fat. You don't exercise. You smoke. You eat too much salt. That's not the way to deal with it.
Sivyo tunavyopaswa kufanya.
You can say to them kindly,
Zungumza nao kwa upole na upendo.
there are things to do.
Kuna mambo ya kufanya.
You need to see your doctor.
Muone daktari wako.
You can eat wisely.
Unaweza ukala kwa hekima.
You can avoid tobacco, alcohol.
Achana na matumizi ya tobacco na pombe.
Decrease the amount of salt you put in your food.
Angalia pia kiwango cha chakula unachoweka kwenye chumvi inavyo kwenye chakula chako.
So to be wise in how we share it.
Kwa hiyo kuwa werevu katika swala hili la afya.
And something here I want to share with you which is very, very important.
Jambo ambalo nataka kushiriki nanyi ambalo ni la muhimu sana.
We get health reformers in 2023.
Tuna wana matengenezo wa afya ambao tumewapata mwaka 2023 sasa
Right now. Over the many years too.
kwa miaka mingi.
I was born into this faith.
Nimezaliwa katika imani hii.
I've witnessed this over many, many years of being in this church.
Nimelishuhudia hili kwa miaka mingi.
She talks about some people
Anazungumzia habari ya watu fulani
who select statements about some articles of diet
ambao wanachagua baadhi ya vitini au dondoo za mambo yanayohusiana na mlo
that are presented as objectionable.
ambavyo vinawasilishwa kama pingamizi.
Some of her advices which were given to individuals who were in very particular situations.
Na baadhi ya mashauri ambayo aliyatoa kipindi chake ni watu ambao walikuwa katika changamoto au shida fulani.
And she says they take these things and make them as strong as possible. In other words, they take the statements and they add much more venom to it.
Wanachukua kauli zake na kuongeza nyama, yani wanaongeza maneno yao.
Making and weaving, she says, their own objectionable traits of character. These are hard words, brother.
Unajua hata hivyo haya ni maneno magumu, eh?
That we can be unkind, unpleasant, harsh. That's what objectionable is.
Sasa tukawa wakali na watu wasio na huruma, wasio na upendo,
And driving those ideas where they do only harm.
na kufikisha mawazo yanayoleta madhara kwa watu wengine.
What am I saying to you?
Hivi ninasema nini kwenu?
Use the health message.
Tumia ujumbe wa afya.
It's a powerful tool.
Ni zana yenye nguvu.
It's a part of the three angels' message.
Ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu.
When wisely used, it's the
Unapotumia kwa akili,
entering wedge.
ni sehemu ambayo inaunganisha ujumbe wetu.
It can help point people to Jesus,
Inaweza ikawaelekeza watu kwa Yesu,
but it can be a dangerous weapon
lakini pia inaweza ikawa ni silaha ya hatari.
that can do harm.
Inaweza kuleta madhara.
Use it kindly.
Tumia kwa akili, tumia kwa werevu.
Use it wisely. Careful. And why, also importantly,
Muhimu zaidi,
live it.
ishi
Live it.
huu ujumbe.
Don't just talk about exercise, do it.
Sizungumzie tu habari ya mazoezi,
Don't just talk about being a vegetarian, do it.
sizungumzie tu habari ya kuachana vyakula vya nyama.
Don't just talk about getting extra sleep, do it.
Sifanye tu mtu ambaye anapumzika, fanya, ishi hizo kanuni.
And I am talking to myself.
Sasa ninazungumza kwangu mimi mwenyewe.
So this is very applicable to me.
Sasa linafanya kazi kubwa sana kwangu.
So then the history goes on.
Na historia inaendelea.
John Harvey Kellogg
Huyu mtu aliyetajwa hapo
played a very important role in the history of this church's health work.
fanya kazi kubwa katika historia ya kanisa hili.
And in 1848, I mentioned Ellen White's first instruction.
Kama nilivyozungumza ya kwamba Ellen White alipata njozi ya kwanza mwaka 1848.
1863, the second instruction,
Na mwaka 1863 akapata maelekezo juu ya kanisa.
which was the longer vision on
Alipata njozi ambayo ilikuwa ni ndefu zaidi
and included everything we talked about in celebrations,
na inahusisha pia mambo tuliyojifunza jana juu ya sherehe, toka chaguzi mpaka kutegemeza kijamii
from choices to social support and everything in between.
na kila kitu katikati yake.
1866,
Mnamo mwaka 1866,
on Christmas Day,
siku ya Krismasi,
she was instructed
alielekezwa
that we should start health institutions.
kwamba tuanzishe taasisi za afya.
John Harvey Kellogg was the leader of the Western Health Reform Institute, which started the next year.
Mwaka uliofuata huyu ndiye alikuwa kiongozi wa hiyo taasisi iliyoanzishwa.
The church was 2 years old.
Wa kanisa alikuwa na miaka 2 tu, ilikuwa bado ni mtoto.
It was a baby. Then we know that from 1900 to 1950,
Na kuanzia mwaka 1900 hadi 1950
the Adventist Church started 2 new hospitals every year.
kanisa la Waadventista wa Sabato lilianzisha hospitali mbili kila baada ya miaka 2.
Amen. And look at the end result. What you're doing.
Angalia sasa matokeo hayo.
This is in the In the sense and spirit of the same work,
Ni katika roho ya hiyo kazi.
God has given us a health message
Mungu ametupatia ujumbe wa afya
so that we can share it,
ili tushiriki, tuuishi.
we can live it. They even started a health magazine.
Wakaanzisha pia gazeti la afya.
Aldrich was one of those who worked with it.
Huyo anayeonekana katika kiambaza alifanya kazi hiyo.
And the magazine was called The Health Reformer.
Na hili gazeti lilikuwa linasema matengenezo au mwana matengenezo ya afya.
I want to give you a little warning here
Naomba niwape onyo kidogo hapa.
that people like Sylvester Graham, people like him, yeah,
Kuna mtu anayeitwa Sylvester Graham na watu wanampenda sana.
and Russell Troll
Na huyo pia aliyetajwa.
also wrote in the Health Reformer.
Nao pia waliandikwa katika hili gazeti la mwana matengenezo wa afya,
And we know that some of the things they emphasized
na baadhi ya mambo waliokazia
are not what the Seventh-day Adventist Church, even at the time, was espousing.
si yale ambayo kanisa la Waadventista wa Sabato hata wakati ule lilikuwa linayafanyia kazi.
So we focus our emphasis
Kwa hiyo tunaelekeza mkazo wetu
on the revelation given to Ellen White.
katika mafunuo aliyopewa Ellen White.
Our health message
Ujumbe wetu wa afya
is based on has three foundations.
umejengwa katika misingi mitatu.
Number one,
Msingi wa kwanza,
the Bible.
uamsho.
I mentioned to you at the beginning, right from creation through Revelation,
Kama nilishawahi kusema kutoka mwanzo hadi Ufunuo,
we see an emphasis on holistic health.
tunaona mkazo juu ya afya kamili.
Then starting in 1848, God gave his church, God gave his servants information about health.
Ilianza mwaka 1848 na Mungu alimpatia mtumishi wake ujumbe juu ya afya.
And then we have the privilege today
Sasa tunapopata hiyo fursa leo
of a large body of evidence.
kuwa na sehemu kubwa ya ushahidi.
Dr. Zeno talked about that.
Dr. Zina amelizungumzia hilo.
We share health messages which are true,
Tunashiriki jumbe za afya ambazo ni za kweli.
not stories coming from fake websites.
Sio visa vinavyotoka kwenye visa vya uongo vinavyotoka kwenye mitandao ya kijamii.
We share it with integrity,
Tunavishiriki kwa uadilifu na uaminifu.
honesty. Remember.
Kumbuka,
So you may hear things.
unaweza ukasikia mambo
I heard him say, if you heard that he was a space scientist, would you believe him?
na kusikia kwamba yeye alikuwa labda mwanasayansi. Je, wewe unaamini?
You'd want to see the evidence, wouldn't you?
Na unataka kuona ushahidi wa habari za huyo mtu.
And when people tell us something that is too good to be true,
Na mtu anapotuambia jambo ambalo linaweza likawa ni la kweli,
especially about health,
hususan afya,
it's often too good to be true.
inaweza ikawa ni jambo jema la ukweli.
And it's often not true.
Wakati fulani pia sio la ukweli, lakini tunaweza tukalionja.
But we can test it. The Health Reformer is still being published today under a different name.
Mpaka leo hili chapisho linachapishwa kwa jina tofauti.
It's called Vibrant Life.
Naitwa Afya Maridhawa au Maisha Maridhawa.
It's the longest published health magazine in the world.
Nilo chapisho ambalo limechapishwa kwa muda mrefu ulimwenguni.
Battle Creek Sanitarium became world-renowned.
Taasisi hiyo ikajulikana ulimwenguni.
People from the world came round to be treated there.
Watu walitoka sehemu mbalimbali duniani pamoja na marais kutibiwa katika taasisi hiyo.
Presidents. She talked about establishing colleges to train medical evangelists.
Alizungumzia juu ya kuanzisha vyuo ambavyo vitatoa elimu kwa ajili ya wamishonari wa utabibu.
And Loma Linda Sanitarium started.
Na tukapata chuo hapo cha Loma Linda.
And wonderfully,
Na cha kushangaza,
she was traveling in Southern California
alikuwa na safiri katika jimbo la California ya Kusini,
with Elder John Burden and her son Willie.
na huyo aliyetajwa na mtoto wake anaitwa Willie,
And they came to the beautiful hill
na wakafika kwenye kilima kizuri
where which is called Loma Linda. That's what it means. Loma Linda is the beautiful hill.
Ya maana Loma Linda ni kilima kizuri.
And she said to her son Willie, she said, "I've been here before."
Na anamwambia kijana wake ya kwamba niliwahi kufika hapa.
John Burden took her there to see it
John naye akafika pale akapaona,
because they were interested in buying it.
kwa sababu walikuwa wamevutiwa na ile eneo kiasi kwamba walinunue.
And she said to Willie, her son again, "I've been here before."
Na akamwambia kijana wake Willie kwamba nimewahi kufika hapa.
He said, "No, mother, you've never been here."
Hapana mama, hujawahi kufika hapa.
She says, "This is the very place God showed me in my vision."
Anasema hapa ndipo mahali penyewe ambapo alionyeshwa katika njozi yangu.
We have a strong history
Tuna historia yenye nguvu katika ujumbe wetu wa afya.
to our health message. A similar experience happened in Australia,
Na uzoefu mwingine pia ni kule Australia,
where she pointed out where Avondale should be.
alipoelekeza ni wapi chuo cha Avondale kijengwe.
So we have an amazing history.
Kwa hiyo tuna historia ya kushangaza sana.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
That's the old university center of Loma Linda,
Hebu angalia sasa hicho chuo katika muonekano wake leo ni muonekano mpya.
the new one. And we have pioneers who've gone out for many years.
Alafu tuna wale waasisi ambao wamekwisha lala siku nyingi sana.
They are waiting, resting for the great call of the resurrection.
Wamepumzika na wanasubiri parapanda.
Sorry, this was meant to be blanked out. We have medical schools, 7 now around the world.
Tuna vyuo vya utabibu 7 duniani,
The latest one is in your own division.
na ambacho kimejengwa hivi karibuni kiko katika division yetu.
We have hospitals throughout Africa,
Tuna hospitali katika bara la Afrika,
in Peru and the Philippines,
kule Filipino na Peru.
a medical school which uses one of the big hospitals in the Philippines.
Ni shule ya utabibu ambayo ina chuo kikubwa sana kule Filipino.
Work in Pakistan,
Kuna nyingine kule Pakistani, kuna Djibouti.
Djibouti. We work with the World Health Organization.
Tunafanya kazi na shirika la afya duniani.
We have some of the most beautifully situated hospitals in the world.
Tuna vyuo vizuri kama vinavyoonekana hapo duniani.
Where is this?
Haya, hii inapatikana wapi? Yeah, Rwanda.
Do you recognize it?
Unatambua hiyo picha?
The Lord has been gracious.
Mungu ni mwenye neema.
He has given us such an opportunity.
Ametupatia bahati hii ya pekee.
And our prayer is that the work that is being done,
Na ombi letu ni kwamba kadri kazi inavyoendelea, hii iko Nigeria, hii ni ya kwetu, kule Kameruni,
this is in Nigeria, Cameroon, Malamulo, Malawi, Yuka, Southern Africa.
Malawi, zinazoendelea hapo, basi mtaendelea kujionea.
We have dental work around the world,
Tuna huduma pia za nani hii za meno duniani,
120 practices,
zaidi ya matibabu ambayo yanafanyika katika vituo 120.
eye surgery.
Upasuaji wa macho.
We are blessed to have eye surgeons both in Kigali and also in India and everywhere.
Tumebarikiwa kuwa na madaktari ambao wanafanya upasuaji wa macho kule Kigali pamoja na India.
But we have a Dr. Prabhakar
Lakini pia tunayo daktari aliyetajwa
who does hundreds of cataracts in a week.
anafanya upasuaji hiyo mara upasuaji 100 kwa wiki.
Our churches
Makanisa yetu
are centers of hope and healing.
ni vituo vya matumaini na uponyaji.
We can run health programs.
Tunaweza tukafanya program za afya.
We started with a 5-day plan. The first real plan to help people stop smoking came from the Adventist Church.
Tulianza na mpango wa kwanza ambao ulikuwa unawasaidia watu waache kuvuta sigara, ulitoka kanisani.
It's now Breathe Free 2, available for you to use on the internet.
Sasa unaweza ukatembelea mtandao au tovuti ukajisomea mwenyewe.
Dr. Fassar talked about the ICPA for drugs and addictions.
Dr. Fesa amezungumzia program hiyo inayoonekana hapo.
Health expos you heard about this morning.
Maonyesho ya afya kama tulivyojifunza asubuhi ya leo.
Celebrations you heard about 2 days ago.
Sherehe tulizojifunza siku mbili zilizopita.
Youth Alive.
Kijana hai.
But we're right here in the present. We are now right here in the present.
Sasa tupo mahali hapa leo.
Hitherto the Lord has led us. He's brought us to here.
Bwana ametuleta hapa
For us to live life to the fullest
ili tuishi maisha katika ukamilifu wake,
so that we can share wholeness.
ili tuweze kushiriki huo ukamilifu,
Not just dietary information,
sio tu taarifa za mambo ya chakula,
not just focus on one thing,
sio tu kuelekeza mawazo kwenye jambo moja,
whole person,
ni mtu kamili,
and not just serving a few,
na sio tu kuwatumikia wachache,
serving
sio kutumikia vitu vichache, ni kutumikia vyote, kumtumikia kila mtu.
all, everyone. Ellen White wrote,
Ellen White aliandika,
we have come to that time
tumefika wakati ambapo
where every member should take hold of the medical missionary work.
kila mshiriki afanye kazi ya utabibu.
Her words in those days were, the world is a lazar house,
Na siku zile anasema kwamba nyumba yetu ni nyumba ya Lazaro.
meaning like filled with lepers,
Ni kama dunia iliyojawa na wakoma,
victims of both physical and spiritual disease,
wahanga wa magonjwa ya kimwili na ya kiakili na ya kimwili na ya kiroho pia.
addictions to all kinds of things, tobacco, alcohol, marijuana, khat,
Kufanya kila jambo, pombe, mirungi na kadhalika, na madawa mbalimbali ya kulevya,
pornography.
pornografia.
Everywhere people are perishing for a lack of knowledge of the truths that have been committed to us.
Kila mahali watu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa tuliyopewa.
The members of the church are in need of an awakening.
Washiriki wa kanisa wanahitaji uamsho,
An awakening.
uamsho,
A resurrection almost.
ufufuo,
That we can get on and do the responsibility that we have to impart these truths.
ambayo tuna wajibu wa kushiriki na kusambaza hizi kweli.
I know I'm speaking to those who believe this.
Ninajua ninazungumza na wale wanaoliamini hili.
Go out,
Nenda shiriki, waambie marafiki zako,
share it. Tell your friends. Bring them in to eat in your home.
wakaribishe wale nyumbani kwako, penda watoto wako,
Love your children. Reach out to the youth.
wafikie vijana,
Know their names.
jua majina yao, ni sehemu ya huduma ya afya.
That's part of health ministry. Build their resilience.
Wafikie pia wale waliotengwa, jiunganishe nao.
Be connected. Let them see that you are a peace-filled, wise
Hebu waone ya kwamba ninyi watu wa amani, watu wenye werevu na wenye upendo.
and loving health minister.
Ni mjumbe au mhudumu wa afya.
God will give you the strength.
Mungu atakupatia nguvu.
As Professor Manu said this morning,
Kama Profesa Manu alivyosema asubuhi ya leo, usikate tamaa.
never, never give up. God is with us.
Mungu yu pamoja nasi.
He's called us.
Ametuita, atatuwezesha.
He will empower us. He's given us a tool, a magnificent tool
Ametupatia zana, zana muhimu sana katika huduma ya afya.
in health ministry. God bless you as you use it for Him.
Mungu awabariki mnapotumia zana hiyo kwa utukufu wa jina lake.
Gracious Father,
Baba mwenye neema,
bless each one, we pray.
tunamuomba ubariki kila mmoja.
May we be invigorated,
Hebu na tujazwe nguvu mpya, wanao wenye furaha,
excited, energized,
wenye kutiwa nguvu
and inspired to serve you as never before,
na kuvuviwa, tukutumikie kama hapo kabla, kuliko hapo kabla, ili utakapokuja
so that when you come, we can say, this is our God.
ukasema huyu ni Mungu wetu tuliyemgoja na atatuokoa.
We have waited for him. And he will say, enter in,
Ingia,
good and faithful servant.
mtumishi mwema na mwaminifu.
We look forward to that day.
Tunatazamia siku hiyo.
Use us, enthuse us,
Tutumie, Na utujaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu.
And keep us faithful in Jesus' name.
Na utufanye kuwa waaminifu katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.